Huu ndio mwamba ambao wamezoea kuita zebra wakiwa hapa mlimani Kilimanjaro. Hatimaye tumefika eneo la mwamba ambao unaitwa zebra, kwa lugha ya Kiswahili punda milia. Kwa nini wameita hivyo? Ni kwa sababu unaweza kuona rangi mbili tofauti, nyeusi na nyeupe, zote zikiwa zimechanganyika, na mwamba mwenyewe ndo huu, na mazingira yake yako hivi. Kwa chini unaweza kukuta majani kama haya. Hii ni aina ya miti ambayo imeota katika eneo la Kilimanjaro. Ukiangalia kuanzia kule ndio uoto wa miti ambayo imeota Kilimanjaro, mkoa katika mlima Kilimanjaro. Na ukija hapa unakuta madogo madogo, madogo madogo, miamba midogo midogo, lakini ukienda juu ndio unaliona jiwe lenyewe. Unaweza kuona watalii wanakuja huku kushangaa, wanakuja kutalii kuangalia mwamba. Unaweza kuona mtalii anatembea mpaka huko, amekuja anapiga picha, na katika utalii anatutangaza. Hello, how are you?
Hello, I'm good. And you?
Ah, I'm fine. What is this?
What is this? It's a zebra.
Zebra. Why zebra?
The zebra rock.
Why zebra?
Because he said that.
Yep.
Because of the lines.
Yes.
And yeah, beautiful.
Okay. When you go back, what will you tell them about zebra?
I'm gonna show you a picture. I'm gonna take a picture and gonna show them.
Okay. Thank you.
Thank you.
Mpenzi mtazamaji wa Bantuadventurestv, hapa sasa Bantu Adventures imefika katika kituo kinachoitwa Horombo kama unavyoona. Na ukiwa katika eneo la Horombo unakuwa umebakiza kwenda Kibo, Kibo ambapo utatoka unaenda Uhuru Peak ambao ndio mlima Kilimanjaro watu wanakoenda kwa ajili ya kutembelea na kwa ajili ya kuhakikisha mawasiliano ambayo TTCL wamesimika mawasiliano pale kwa ajili ya kuwasiliana na kila mtu duniani. Nikienda upande wangu kulia, hiki ni mlima wa Kibo. Kule kwa mbali mnaona mlima wa Kibo ukiwa na barafu. Ukirudi tena kushoto kwangu unaweza kuiona ile ni mawenzi ambayo inaonekana kule kwa mbali, naona kama vitu vyeupe. Na kwa hapa chini unaweza kuona ndio kituo chenyewe ambapo ukitoka huko kote utakuja kupumzika hapa kabla hujaenda uko mbele kwa ajili ya kukaribia mlima Kilimanjaro. Na haya ndio eneo ambalo naliona watu wamelala hapa. Watalii wote wanaweza kuja mahali hapa wanapata huduma zote kwa ajili ya kuondoka kuelekea katika mlima Kilimanjaro. Na kwa upande wa huku chini unaweza kuona hii ndio hali ya hewa ukiwa hapa mlimani Kilimanjaro. Unaweza kuona huku chini kama vile hakuna mimea, lakini ni aina ya mimea inayopatikana mlimani Kilimanjaro pamoja na nyasi za aina yake, lakini kuna hali ya hewa nzuri. Baadaye kidogo tutaweza kuletea mwendelezo wetu wa kwenda mpaka mlima Kilimanjaro kujionea maajabu yaliyoko mlimani Kilimanjaro.